Hello, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii? Kama bado hauja subscribe na kukumbusha, bonyeza maandishi mekundu yako chini ya video hii yameandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili uweze kupata taarifa pindi nitakapoweka video mpya. Okay. Hii ni njia ya pili. Kama bado hujaiona njia ya kwanza, angalia video zilizopita. Hii ni njia ya pili, naenda kukuonyesha jinsi ya kuongeza hips pamoja na makalio. Okay. Leo tutatumia olive oil na mafuta kidogo ya olive, mafuta ya mzeituni, then nitakuwa na bamia. Nitaenda kukuonyesha jinsi ya kuapply hivi vitu na matokeo yake yatakuwa ni mazuri sana. Okay? Bila kupoteza muda, nitazikata bamia, nitazikata vipande vidogo vidogo. Naam, hapa nina vipande vidogo vidogo vya bamia na sasa hivi nitaenda kuviweka kwenye bakuli. Kama unavyoona vipo kwenye bakuli, then nitachukua mafuta ya olive. Baada ya kufanya hivi, hii ni njia rahisi sana na inafanya kazi vizuri kuliko ile njia ya kwanza. So baada ya kufanya hivi, tutaitumia sasa hivi. Itabidi tusubiri baada ya masaa 24. So baada ya masaa 24 ndipo tutaweza kwenda kuitumia hii, na matumizi yake yanakuwa unatakiwa kuapply asubuhi. Utajifanyia massage kwenye sehemu ambazo unataka ziongezeke asubuhi, then utaifuta baada ya nusu saa, na usiku pia kabla ya kulala utaiapply, na unatakiwa ulale nayo mpaka asubuhi. So baada ya masaa 24 tunaweza tukaitumia. Nitakuonyesha jinsi ya kuitumia. Utachukua hivi, kwa mfano hii ni sehemu ambayo unataka iongezeke, utakuwa unapaka, na wakati unapaka kama ni makalio unatakiwa uwe unapaka kwa kwenda juu na sio kwenda chini. So utapaka kwenda juu namna hii, na kama ni kwenye hips basi utakuwa unazungusha kwenye maeneo ya hips kama hivi unavyoona hapa. So hii ni njia rahisi, na kukumbusha tu kama bado hauja subscribe, bonyeza maandishi mekundu yako chini ya video hii. Muda si mrefu nitaleta video nyingine kuwaonyesha jinsi ya kuongeza makalio pamoja na hips, pia kupunguza matiti au kuongeza matiti na pia kuyasimamisha. Asante kwa kutizama video hii, subscribe.